Ni siku nyingine tena mtazamaji wa Mkuti TV katika kipindi cha Jicho Letu, na hapa nikiwa katika mtaa wa Kidile Chamwino katika jiji la Dodoma. Katika kipindi chetu cha leo Jicho Letu, nitazungumzia mada inayosema kijana wa kiume na kijana wa kike kuishi nyumba moja kabla ya ndoa ni sahihi? Mimi sifahamu na mimi natamani kufahamu, najua naona tamani kupata majibu. Majibu yote utayapata kutokea hiki kipindi cha Jicho Letu, na kusitu anza na mimi pia maliza na mimi. Unaniona hapa, mtangazaji wako ni mimi Furaha Alfayo. Tuwe pamoja. Mtazamaji unaitazama Mkuti TV, tumekwisha kurejea tena katika kipindi cha Jicho Letu, na siku ya leo nimekwambia mada inasema kijana wa kike na kijana wa kiume kuishi nyumba moja kabla ya ndoa ni sahihi? Na hapa niko na vijana kutoka mtaa wa Kidile katika jiji la Dodoma na wanaojishughulisha na biashara ya bodaboda. Tutaenda kusikiliza maoni yao. Je, ni sahihi ama sio sahihi na kwa nini? Haya yote utayajua na wataenda kutuambia. Kaka, mambo vipi?
Poa, vipi hapa?
Safi kabisa, za majukumu.
Nzuri kabisa.
Mtazamaji anayetazama natamani ya kufahamu jina lako, unaitwa nani?
Mimi naitwa Lil Mu.
Je, ni sahihi kijana wa kike na wa kiume kuishi nyumba moja kabla ya ndoa?
Kwa upande mwingine ni sahihi, kwa upande mwingine sio sahihi, inategemeana.
Kwa hiyo wewe unajibu kote, kwenye sahihi na sio sahihi. Tunaanza kwenye sahihi. Ni kwa nini sahihi?
Kwa sababu unakuta mtu mwingine walivyokutana kutana wenyewe wanajuana wenyewe walivyokutana kutana, unajua si vijana. Katika kutafuta kuna ile moja na mbili tatu kuna kudondokea mimba, sawa? Kwa hiyo unakuta yule mtu anamvuta mwenzake wanakaa, sio kwa kupenda, ni kwa ajili ya ile mimba. Kwa upande wa dini hairuhusu, inakataza.
Wewe unadhani ni sababu gani zinazopelekea wanaamua kuchukuana wakaishi pamoja kabla ya ndoa?
Au ujana, hamna kingine hapo. Ni ujana na tamaa za ujana ndio kinachosababisha.
Lakini huoni kama unampotezea mtoto wa watu muda, hata kama imetokea mimba, si unaamua tu kuchukua maamuzi unaenda kuoa?
Hapana, nyinyi wa kike ndio waga mnaonaga mnapotezewa muda, hata si wenyewe mnatupotezea muda.
Hata unapotezewa muda.
Sahihi kabisa. Kwa sababu gani? Wewe muda ambao mimi nakutreat wewe, ningeweza nikapata tu maini yangu nyingine pembeni, nikaitreat na yenyewe ikanitreat mimi. Iko ni kizungu lakini tukawa tu sambamba mimi na ila wewe unavyonipotezea mimi muda, alafu baadaye unakuja kuniacha na unanipa wakati mgumu wa kutoka hapo kwenda kutafuta tena mahusiano mengine, nianze tena kuyaimarisha. Uone kama na mimi umenipotezea muda. Sio wewe peke yako.
Mtazamaji, naendelea kukukumbusha kwamba tuna mada inayosema kijana wa kike na wa kiume kukaa nyumba moja kabla ya ndoa ni sahihi? Na kusitu endelea kuwa pamoja nami mwanzo huu wa kipindi ninavyoendelea mpaka mwisho. Kaka, mambo vipi?
Safi, habari?
Salama za majukumu.
Salama.
Mtazamaji anayetazama anatamani kufahamu majina yako.
Mimi kwa majina naitwa Slim Vashi, ni mkazi wa hapa Chamwino Ukraine Manzabea.
Je, kijana wa kike na wa kiume kuishi nyumba moja kabla ya ndoa ni sahihi?
Hapana, kiukweli haiwezekani, kwa sababu tunatambua katika njia halali za kuishi mwanamke na mwanaume, mimi ninavyojua ni zaidi ya
Kuna vijana ambao wanaishi pamoja, hawajafuata taratibu za wao kuishi pamoja wala hawajafunga ndoa. Kwa wewe unawaambia nini hao vijana?
kikubwa, kwa sababu sote ni vijana. Njia iliyopo ni moja ambayo kila mmoja atatakiwa kufuata, haijalishi katika madhehebu yote, Muislamu, ndugu zetu wa Kristo, yani in short yote, kwamba zipo taratibu zinazosema kwamba tuzifuatishe hivyo, basi sote tuishi kupitia dini zetu zinavyotufundisha tuishi.
Mtazamaji, naendelea kukukumbusha kwamba tunaendelea na kipindi cha Jicho Letu kutoka Mkuti TV, na mada ya leo inasema kijana wa kike na wa kiume kuishi nyumba moja kabla ya ndoa ni sahihi? Tumetoka kuzungumza na vijana wanaojishughulisha na shughuli ya bodaboda, na bado niko kwenye mtaa wa Kidile, na hapa niko na mama ambaye tutaenda kuzungumza naye na ataenda kutuambia je, ni sahihi ama sio sahihi na kwa nini. Yote utayajua na utayafahamu kupitia hapa Mkuti TV. Shikamoo.
Marahaba, ujambo mwanangu?
Si jambo, za nyumbani.
Nzuri.
Pole na majukumu na hongera pia.
Tunamshukuru Mungu.
Mama, watazamaji wanaotazama wanatamani kufahamu majina yako, naitwa nani?
Tuachanza Mrisho au Mama Mtumwa.
Sasa mada inasema hivi mama, kijana wa kike na wa kiume kuishi nyumba moja kabla ya ndoa ni sahihi?
Kwa kweli kuishi pamoja kijana wa kike na wa kiume sio sahihi.
Sababu gani zinazowafanya vijana kuchukua na kuishi nyumba moja kabla ya ndoa?
Yaani kingine kinachosababisha ni tamaa. Kama mabinti tamaa. Ameenda rafiki 5 amepata hela kula chipsi shuleni, njoo nyumbani, anaenda. Unakuja kujikuta tayari kapewa vichi.
Sasa mama, kwa kumalizia, useme neno moja kwa mabinti. Tuwe na sisi kama kipindi hicho zamani kwamba mtu paka anakuja anachukuliwa nyumbani, anatolewa mahali, anaolewa. Siku hizi mabinti wanakuwa baadhi ya mabinti wanakuwa wanajipeleka wenyewe kwa wanaume na bado wengine hawasikii wazazi. Naomba utuambie, useme kitu kwa mabinti.
Yaani mimi nilikuwa naambia mabinti zangu wavumilie kama sisi mama zao. Tumeishi nyumbani mpaka imefikia umri wetu. Tunakuja tunatolewa posa mahali tunaolewa tunaenda kwa mababa zao. Kwa hiyo nilikuwa nawasihi mabinti zetu wajitulize mpaka umri wao utakapofika waolewe. Sio wanachukuliwa anaenda kukaa kinyumba tayari mwanaume anampa ujauzito anamkimbia. Matokeo yake ndio anakuja kuwa watoto wanakaa wanazurura ovyo mitaani.
Kasema yeye alitulia nyumbani mpaka katolewa posa akaolewa. Wewe binti mwenzangu unayenitazama kupitia Mkuti TV, uwe mtu wa kuvumilia. Sawa nyumbani hali ngumu ya maisha, sawa wazazi hawana uwezo. Sio wewe wa kwanza ambaye umeishi na wazazi hawana uwezo. Hata zamani kuna mabinti walikuwa na wazazi hawana uwezo, lakini walivumilia mpaka wakaolewa.
Hawana uwezo.
Na kusituendelea kuwa pamoja nasi mtazamaji unayetazama Mkuti TV kupitia kipindi cha Jicho Letu. Tumetoka mtaa wa Kidinile Chamwino na sasa hivi tupo mtaa wa Nduka, bado tupo Chamwino katika jiji la Dodoma. Na hapa nipo na kaka mwingine ambaye tutaendelea na mada yetu inayosema kijana wa kike na wa kiume kuishi nyumba moja kabla ya ndoa ni sahihi ama sio sahihi? Kaka, mambo?
Poa, vipi?
Safi za kwako?
Nzuri, unaendeleaje?
Safi za nyumbani?
Ah, nzuri tu.
Pole na majukumu.
Na asante sana.
Mtazamaji anayetazama Mkuti TV anatamani kufahamu majina yako, naitwa nani?
Naitwa Michael James Magulu.
Mada yetu inasema kijana wa kike na wa kiume kuishi nyumba moja kabla ya ndoa ni sahihi ama sio sahihi?
Sio sahihi kabisa.
Ni kwa nini sio sahihi?
Sio sahihi kwa sababu yule mtu mfano mnaweza mkakutana mtaani. Binti mmekutana naye aidha kwenye sehemu za starehe au wapi, mmekubaliana, amekwambia mimi naishi labda Mbeya, na ukamwambia mimi naishi Dodoma. Bwana basi sawa, naomba tuishi, tutakuja kwenda wapi? Kwenu. Mkaanza kuishi nyumba moja. Kuna mambo mengi yanaweza katokea, mfano yule binti unakaa naye ndani akaugua ghafla, au ana ugonjwa ambao wewe huufahamu, ule ugonjwa ukamkuta akadondoka, aidha kifafa akadondoka. Unakuta saa nyingine hata namba za wazazi wake huzijui. Akidondoka ule mtu, ukija ukikamatwa ni kesi. Kuishi na mtu bila taarifa za wazazi wake wala ndugu yake yote kujua.
Wewe unadhani ni sababu gani zinazopelekea vijana kuchukuana kuishi pamoja kabla ya ndoa?
Vijana kupelekea hivyo ni kuchukulia maisha rahisi. Maisha rahisi ni yale kwamba anaona process za kuenda kwa wazazi wa yule binti, kulipa mahali, kufuata wazee, kuwatuma kwenda pale, sijui nini, anaona ni gharama. Bora ile gharama ya kukubaliana mtaani na kwenda kuishi ndani, na baadaye akipata mimba au akipata mtoto ndo aende kule kwao, anaona kwake ni sahihi. Lakini ikimkuta jambo baya ndo atakuja kukumbuka kwamba nilichokifanya sio sahihi.
Sasa wewe una nini cha kuambia vijana ambao sasa hivi wanaishi nyumba moja, hawajafunga ndoa wala hawajafuata taratibu na wengine wazazi wao hawafahamu kabisa?
Mimi napenda kuwashauri kitu kimoja. Unapompata binti, cha kwanza, fuatilia historia yake ya nyuma. Cha pili, angalia rafiki zake wa karibu hata wawili watatu, wakufahamishe, je, ana wazazi wote wawili? Mwingine anaweza kukudanganya na wazazi wawili kumbe hana, au ameshatengwa na wazazi kabisa. Ukishapata kujua, basi ingia mahusiano na yeye kama ya upenzi yani. Baada ya hapo utafanyaje? Utaondoka wewe sasa, uende kwao au utume mtu aende kwao, ufuate process zote ambazo zinahitajika kuvisha mwanamke pete au kupewa na wazazi, kukabidhiwa na wazazi, ambapo hata kama akiugua akifanya nini, una uwezo wa kumsafirisha na kumpeleka wapi? Kwa wazazi wake, na wakupokea vizuri na wakakusaidia kumtibu yule mtu.
Malezi ya wazazi yanaweza akachangia
Malezi ya wazazi kwa binti
kwa binti au mtoto wa kiume.
ndiyo anaweza kachangia.
Yanaweza kuchangia kwa namna gani?
Kuchangia kwa namna gani? Kutokana na malezi ya binti alivyolelewa au kijana alivyolelewa. Mfano binti alivyolelewa, kuna binti wengine wanakuta binti ana miaka 13, 14 anajichanganya kwa mambo ya starehe. Akishafikia hiyo hatua, kumrudisha na kumweka sawa na kufikia hatua kufunga ndoa au kuolewa kabisa inakuwa ni ngumu sana. Na kwa vijana nao hivyo hivyo, anapofikia anajiingiza kwenye madawa ya kulevya au vipi 1 2 3 hivyo, kurudi kwenye system ya kusema kwamba aweze kukaa na kutafuta mke na kuoa na kupata familia bora huwa ni ngumu sana. Na kwa shauri, unapopata binti, fika kwa wazazi wake, fuata process zote, hata kama huna kitu, ukipiga goti kwa mzazi, hakuna mzazi ambaye hapendi mtoto wake afanyaje, hatoke kwenye familia yake na aolewe sehemu nzuri. Wakipata binti wafuate process na waoe kwa kihalali, na sio kuchukua binti na kumweka ndani. Madhara yake ukikukuta ni makubwa sana.
Mama, shikamoo.
Marahaba, kwema.
Kwema, pole na majukumu.
Asante, pole na wewe pia.
Asante. Sasa Mkuti TV imekutembelea siku ya leo. Watazamaji wangu wanatamani kufahamu unaitwa jina lako au unaitwa mama nani?
Mimi naitwa Aisha Juma Isa au Mama Benson.
Kijana wa kike na wa kiume kuishi nyumba moja kabla ya ndoa ni sahihi ama sio sahihi?
Sio sahihi.
Na kwa nini?
Kwa sababu sio sahihi mwanamke kuishi na mwanaume bila ndoa ni kudharauliana, au mwanamke na mwanaume kuishi bila ndoa, mwanaume kumdharau mwanamke. Kwa mfano kama mimi kama hapa nimedharaulika kwa sababu nimeshaishi na mume wangu ndani ya miaka 5 na mpaka dakika hii tungeumaliza huu mwaka ingekuwa ni mwaka wa 6. Lakini alinidharau kwa kuniambia kwamba sina ndoa na wewe na huyo mtoto ni zawadi yako, kuanzia sasa hivi usinitambue tusijuane.
Kwa nini vijana wanaamua kuishi wenyewe kabla ya ndoa?
Changamoto si ni za maisha na ile kuchukulia uwepesi wa maisha, kwa sababu unakuta mwanaume mwingine au kwa sisi wanawake ambao tumeshazunguka tumechoka, unaweza ukasema ya kwamba ni kwa sababu nimeshampata mwanaume acha niishi naye tu, na yule mwanaume kwa sababu kishamkubalia ya kwamba ni sawa, ngoja tuishi kwa sababu na mimi pia nimeshachoka.
Neno moja kuwashauri vijana wenzao ili na wao wanaotazama kupitia Mkuti TV kipindi cha Jicho Letu wajifunze.
Ni mimi nawashauri ya kwamba wasiwe wepesi kwa kudanganyika, na sisi wanawake tusiwe wepesi kwa kudanganyika kutokana na kile wanachokiongea wanaume. Yaani ninachotaka kusema kwamba tuwe wagumu. Mwanaume atakaponihitaji au mwanamke mwenzangu atakapohitajiwa, ina maana kwamba asijichukulie urahisi, aweke mkazo ya kwamba makubaliano kwamba twende nyumbani tuwafunge ndoa, maisha yaendelee, kwa sababu pale kutakuwa kuna heshima.
Mtazamaji unaendelea kutazama Mkuti TV, umeweza kumsikia, na huyu ni mmoja ya mama ambaye alikuwa anaishi na mwanaume na sasa hivi unavyomuona ameachiwa mtoto analea peke yake. Kwa hiyo wewe kijana au mawewe binti unayetazama, naamini umejifunza kitu kupitia huyu mama. Usiwe mtu wa kujirahisisha, amesema na amesisitiza mara mbili. Uwe mgumu, usiwe mtu wa kukubali kila kitu unakubali. Kaa kwenye msimamo wako kama binti.
Marhaba,
Si jambo, pole na majukumu.
asante sana.
Sasa leo Mkuti TV imekutembelea, inatamani kufahamu wewe unaitwa nani
Mimi naitwa Kunze George. Kweli kabisa sio sahihi.
na kwa nini sio sahihi.
Kwanza, dini zote zinakataa uzinzi. Hakuna dini au mila ambayo inaruhusu watu kuishi pamoja pasipokuwa na ndoa. Na kwa sababu hiyo, hata Mwenyezi Mungu mwenyewe alitupatia katika amri 10, mojawapo ni kwamba usizini. Hivyo tunapoishi kwa ndoa, kwanza tunaweka takwimu aidha msikitini, kanisani au mtaani kwamba ndoa zipo ngapi. Kwa maana kwamba hata serikali inapofanya mambo yake pia inajua kwamba kuna ndoa ngapi. Pili, kuna baadhi ya tabia au maradhi. Hizi yanaweza kuwa ni tabia ya vijana kurahisisha mambo. Yaani wazazi, kama sisi wazazi tuwajibike kuwa train au kuwafundisha watoto wetu kwamba kufuata utaratibu kwa kila jambo, kwamba ni shuleni saa 1 anatakiwa shuleni aende, kama ni kanisani anatakiwa kanisani misa ngapi aende. Yaani tufuate tu utaratibu ule.
Seme neno kwa vijana wa kiume ambao sasa hivi wanafikiria kuchukua binti kumweka ndani ndo anaona ataishi naye muda mrefu kuliko akienda kutoa mahari akimuoa baadaye akija kumsumbua anaona alipoteza hela yake.
Ni kweli mimi ambacho nawaambia tu vijana wa sasa hivi na hasa watoto wa kiume, amini vijana wa kiume ndio wanatakiwa kwamba wenyewe waonyeshe msimamo, kwa maana kwamba kama anakwenda kumapproach mtoto wa kike ni kwamba afuate utaratibu. Sisi tumekuwa kwamba hata kama unamapproach mtoto wa kike lakini unatuma wazee kwamba mzee, mimi fulani nimemkubali, nimemuona. Wale wazee ndio wanakwenda wanaongea na wazee wenzao kwamba jamani, mtoto wetu anataka kuzaliwa hapa, kwa tunaomba utaratibu wenu. Sasa inaangaliwa utaratibu labda wa kimila au utaratibu wetu wa Kitanzania kwamba hivi tamaduni zetu zikoje, kwamba mtoto wa kike akitaka kutolewa kwao anaenda kubadilisha ubini. Maana zamani sikuwa mtoto wa kike anabadilisha hadi ubini, kama anaitwa Margaret, Margaret hataitwa tu Margaret Richard kwa jina la baba yake, ataitwa kwa jina la mwanaume wake. Sasa yote hayo watoto wa kiume na wazazi bado waendelee kuwafundisha watoto wao, kwa maana kwamba wawaambie kwamba shortcut haina manufaa. Shortcut ni kama rushwa tu, kwamba hivi.
Mtazamaji, napenda nikushukuru sana ambaye ulikuwa unanifuatilia toka mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Hii ni Mkuti TV na hiki ni kipindi kilikuwa cha Jicho Letu. Na mada yetu siku ya leo ilikuwa nasema kijana wa kike na kijana wa kiume kuishi nyumba moja kabla ya ndoa ni sahihi? Umesikia maoni ya vijana, ukasikia maoni ya wamama, ulisikia pia maoni ya wazee ambayo walizungumza. Wewe kijana uliofuatilia, wewe binti, naamini umejifunza kitu. Hakikisha mahusiano yenu mnatambulisha kwa wazazi, lakini inakuwa ni ndoa halali, inakuwa hata na baraka za Mungu. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare Mkuti TV. Na mpaka sasa sina la ziada, langu jina ni Furaha Alfayo. Kwa heri.